Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kupitia jina la Bwana. Ni asubuhi tena njema ambayo umempendeza Bwana ili tuweze kujifunza neno lake la uzima. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mno kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa. Watoto wako na watumishi wako tuweze kulitia jina lako. Baba, nakushukuru mno kwa namna ambavyo umeendelea kutupigania katika maisha yetu. Na sasa Bwana, unisaidie tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima. Baba, kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akanisaidie kuyafanya yale ambayo Bwana umekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nakushukuru mno kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo sababu kubwa ya kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Tunaweza kujifunza somo tu kwa ufupi ambalo tunasema namna ya kushinda majaribu. Majaribu ni kipimo ambacho kila mwanadamu amewekewa, aidha bila kujua chanzo chochote cha jaribu kilikotokea, lakini jaribu ni kipimo cha mtu kujua kwamba anataka kuvuka sehemu moja kwenda hatua nyingine, kama ambavyo neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Wakorinto ule wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 13. Biblia inasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ndilo kawaida wanadamu, lakini pamoja na jaribu Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kuliko mwezavyo. Lakini pamoja na jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotaka kushinda jaribu, kwenye huo mstari Biblia inasema kwamba kuna mambo matatu ambayo nataka tujifunze kupitia hilo andiko. Ni kwamba ili uweze kushinda jaribu, jambo la kwanza ni kwamba lazima ukubali. Ukubaliane kwamba jaribu ni kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza kupatwa na jaribu. Wewe sio wa kwanza kufiwa. Wewe sio wa kwanza kukosa fedha. Wewe sio wa kwanza kuugua. Wewe sio wa kwanza kupita changamoto yoyote ile. Lakini kwa neema ya Bwana, Biblia inatuambia kupitia jaribu ni kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo ukikubali ile hali kwamba unapopita kwenye jaribu ukasema ni kawaida ya mwanadamu, kwa kweli Mungu atakusaidia na utavuka. Kwa nini? Ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12 anasema hivi, wapenzi, msione kuwa ni ajabu kutokana na ule msiba ule wapata kama moto, kana vile kitu kigeni kwenu. Kwa maana yake kilikuwa kinawajaribu. Pamoja na hayo, Biblia inasema tuendelee kufurahi. Kwa hata Petro alikuwa anawaonya wanafunzi wa Yesu kipindi kile kwamba wasione ni ajabu kupita katikati ya majaribu, kupita katikati ya changamoto, kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, amini kwamba Mungu ni mwaminifu kabisa. Unapopita kwenye jaribu lako, amini kwamba Mungu ni mwaminifu. Ibrahimu aliamini kwamba Mungu ni mwaminifu sana, atamvusha na atampa mtoto. Biblia inasema Ibrahimu kwa kuamini kwake Mungu alimhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu, unapotaka kuvuka jaribu ama kushinda jaribu, lazima uombe mlango. Mungu akupe mlango wa kuweza kutoka ili uweze kustahimili. Tunaposema kustahimili ni ule uwezo wa kulibeba jambo bila kunung'unika na wala kulalamika. Hiyo ndio tunasema kwamba kustahimili. Kwa hiyo muombe Mungu akupe namna ama kutengenezee mlango. Unajua kuna milango ya aina nyingi. Shetani anaweza kukutengenezea mlango, na wewe mwanadamu anaweza kutengeneza mlango, na vile vile Mungu mwenyewe anaweza kukutengenezea mlango. Tunaona kabisa shetani alipotaka kumtengenezea Yesu mlango kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, anamwambia wewe kama ndio mwana wa Mungu, akamkuta akamuona katika hali ya kuwa na njaa, akamwambia kama ndio mwana wa Mungu, geuza huo mkate, hilo jiwe liwe mkate. Yesu akamshinda kwa neno, akasema wanadamu hawezi kuishi tu kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno linaloendelea kutoka kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni lazima tujue kwamba shetani naye anaweza akatengeneza mlango. Vile vile mwanadamu naye anaweza akatengeneza mlango.
ili aweze kustahimili na hicho anachokipitia. Mfano, kuna kitabu cha Mathayo sura ya 16 na Mwanzo sura ya 16 utakutana na ile habari ya Sara aliyochelewa kupata mtoto, akamshawishi mume wake kwamba kutokana na umri aliopata Sara, kwa maana hiyo sasa alihitaji, akamuomba mume wake amuingilie kijakazi ili wapate tu angalau mtoto atakayeweza kurithi ule utajiri ambao Mungu aliwabariki pale. Na kweli Ibrahimu akakubali kuisikiza sauti ya mke wake, lakini si njia ambayo alikuwa ameichagua Mungu kufungua mlango. Lakini pamoja na hivyo Biblia inatuambia kwenye Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11, tunaona Mungu naye anaweza akatengeneza mlango pale ambapo mtu ameamua kustahimili, ameamua kuvumilia na ameamua kuona kwamba Mungu ndiye mwaminifu, anaweza akatengeneza mlango, na akajua kabisa kujaribiwa ni kawaida mwanadamu. Tunaona Yesu amejaribiwa, akateswa, akafika mahali sasa Mungu akamkirimia jina lilipitalo majina yote. Ndio linatimia ile neno kwa sema astahimilie majaribu atashinda, ni heri mtu yule astahimilie majaribu, maana akisha kukubaliwa ataipokea ile taji ya uzima. Yesu tunamuona anapokea taji ya kukirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo na wewe nikusihi mpendwa wangu naye nisikiliza sasa, elewa kabisa, ili uweze kushinda jaribu ni lazima ujue kwamba ni kawaida ya mwanadamu kujaribiwa. Hilo la kwanza. Alafu pili, muamini Mungu ni mwaminifu, atakuvusha. Alafu tatu, muombe Mungu akupe mlango wa wewe kutoka ili uweze kustahimili. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Baba, nakushukuru mno kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye alikuwa ananifuatilia sasa, kujua kwamba namna ya kushinda majaribu. Huyu mtu amejifunza ni kawaida ya mwanadamu. Alafu pili, ni lazima muamini Mungu ni mwaminifu. Alafu tatu, mpe neema ya kuomba mlango ili aweze kustahimili. Baba, nakushukuru mno, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenifuatilia sasa asubuhi ya leo. Nikushukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kipekee ambayo umeiachilia kwangu asubuhi ya leo na kwa msikilizaji wangu huyu anayenifuatilia sasa. Mungu, endelea kumbariki, endelea kumpa nguvu ya kuichuchumilia imani na kuendelea kuilinda imani yake, kama ambavyo Paulo alivyosema, vita amevipiga, imani ameilinda. Kwa namna ambavyo Mungu umetufundisha somo hili linatupa kuilinda imani yako. Kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Yakobo anasema kwamba ni heri huyo mtu akastahimilia majaribu, kwa maana akisha kukubaliwa atapewa taji ya uzima. Baba, nakushukuru mno, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Bwana ananisikiliza sasa. Mbariki mama huyu, msaidie baba huyu na kijana huyu wanapopita kwenye changamoto ngumu. Neno hili sasa likawe ni mbegu ndani ya mioyo yao, akapate kujua tumaini la wito ambalo Mungu umewaitia. Baba, nakushukuru mno, asante kwa rehema zako na uaminifu wako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.